Samueli, majira ya kumlilia Sauli yameisha, majira ya kujibembeleza kwa Sauli yameisha. Weka pambe yako mafuta, nenda nyumbani kwa Yese. Bwana amejipatia mtu leo katika madhabahu ya Ebenezeri. Bwana amejipatia binti katika madhabahu ya Ebenezeri. Bwana amejipatia vijana katika madhabahu hii. Bwana amejipatia wababa katika madhabahu hii. Bwana amejipatia wamama watakaosimamia kusudi lake, ambao jioni ya leo shetani ametaka hajataka, wachawi wametaka hawajataka, Yorodani imechafuka hajachafuka, leo lazima tuvuke. Haijalishi amenena nini juu yako, haijalishi ameweka nini juu yako, leo lazima tuvuke. Nawe Yorodani we na uhinda chani
Abana b'Imana tuzokwambuka kukwizera.
tusimame.
Daniwe na uhinda cyane, abana b'Imana tuzokwambuka kukwizera.
Nawe Yorodani we na uhinda chani, abana b'Imana tuzokwambuka kwizera.
Haya. Nawe Yorodani we na uhinda cyane, abana b'Imana tuzokwambuka kukwizera.
Nawe Yorodani we na uhinda chani, abana b'Imana tuzokwambuka kwizera.
Nawe Yorodani we na uhinda cyane, abana b'Imana tuzokwambuka kukwizera. Haya.
Uri burozi, abana b'Imana tuzokwambuka kwizera.
Nawe Yorodani we na uhinda cyane, abana b'Imana tuzokwambuka kukwizera.
Tutaimba hosana, tutaimba hosana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana. Sisi tumevuka,
Tutaimba hosana, tutaimba hosana,
tunaimba tukizunguka.
zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba hosana, tutaimba hosana, tutaimba hosana.
Oh, haleluya, haleluya.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, imba hosana.
Kaa chini, kaa chini, kaa chini mwana wa Mungu. Kaa chini. Mwambie mwenzako ni majira ya kuimba. Wametuweka kando ya mto kwa muda mrefu. Wametuweka, maana majina yetu alikuwa kwenye midomo yao. Ukipita unasikia unamwona fulani. Sikiliza, walikusema kwa mabaya. Walikusema kwa mabaya ni kwa sababu ulikuwa kando kando ya mto. Ni majira ya kulinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia mwanangu mmoja aliyoko Kibaha, Mungu alimpa neema ya gari. Wakamsema watu vibaya, nikamwambia sikiliza mwanangu, si unaenda kazini leo? Nenda, ukifika kazini, kwa kuwa ni ndinga mpya. Ni ndinga nini? Hakununua gari, nunua ndinga. Unanielewa? Nikamwambia nenda, achilia kwanza vioo, shusha vioo chini. Weka mziki ule Rose Muhando atakiona kimbembe. Sina, nikasema fungua data na kutumia sasa hivi. Bwana asifiwe sana. Akaweka kimbembe, akasema ukifika pale weka mziki kama wote. Wewe si kamanda bana, watakusema. Bwana asifiwe sana. Weka, ukifika pale iweke ngoma gari, uiweke neutral au uweke parking, bado hujaizima. Ukokote treta vizuri. Wasikie ili wageuke. Ukiona amechungulia ndo utoke kibabe. Na kamusi mfukoni. Kaufunguo kako hapa. Waambie leo ni majira ya kwenda kuwatoa out. Ukinisema vibaya, nakwambia ni majira yamekufikia leo. Hawatakusema tena vibaya. Ni majira ya kumiliki uliokuwa hauna. Ni majira ya kukamata ambao ulikuwa hauna. Waliokupeleka kwa waganga, jina Bwana amelitoa.
Amen.
Waliofika maisha yako leo ni nuru ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Usizanie na igiza hapa. Usizanie na igiza hapa. Yaani ni hivi, najua wenyewe tutakapokutana kwenye kongamano la kuvunja madhabahu, wengine wataanza kusema Bwana ametenda, nimepandishwa kazi.
Geji imepanda. Watoto wangu walikuwa wakitafuta mfadhili wa kuwasomesha. Limetokea lijamaa litawasomesha mpaka litawanunulia nguo. Amina, amina. Litawanunulia nguo, litawajengea nyumba. Wewe unakula bata, unasubiri. Bwana akamwambia Musa, waambie wasiogope, ninawapigania mimi wanyamanze. Ni kwa sababu tunavuka mto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Kwa hiyo usiogope, kwa sababu anakusema. Nikwambie, mnanisema nilikuwa sijavuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnanisema ni kwa sababu nilikuwa sijafanyaje? Sijavuka. Ila nimevuka, nisemeni. Alikuwa omba omba, wanakuona. Kanyumba liko kwa nako unakaporomosha chini. Vipi si omba omba huyu? Kwambia huyo sio omba omba huyo. Huyo ni nani? Achana naye. Jana nakupa jina na kuwatangazia wachawi, huyo msiguse. Jina lake anaitwa Achana naye. Maandiko yasema mtapokea jina jipya atakayotajwa na kinywa cha Bwana.
Amina.
Unapewa jina la Achana naye. Mganga akivuta swali picha yako anakutana kwenye kipaji cha uso kimeandikwa kwa damu ya mwana kondoo, achana naye huyu.
Amina.
Wakikokota watoto wako wanakutana na kibango, achana nao hawa.
Amina.
Wakitaka kutamka baraka wanashangaa tuwalani jambo wao hawajalaniwa. Ni Bwana amewaleta, si mwanadamu aliyekuvusha wala sio nani aliyekuvusha, ni Bwana amekuleta. Kuanzia leo na nguvu kama za nyati, utawavunja mataifa waliokuwa adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama mama uliomba nguo ya sikukuu, leo tena rudisha kiki tena. Mwambie leo nataka dread za kucroach. Amina. Nataka dread za kucroach, msichague yebo yebo. Sasa ili kuna Krismasi mkija hapa kidogo tumeshine. Sikilizeni watu wa Mungu. Napambana usiku na mchana, Mungu awabariki. Unajua ukibarikiwa Mungu akakuvusha, unajua hata maombi yanabadilika. Hadi kunena kwa lugha, kuna kunena kwa lugha ukiwa hauna na kuna kunena kwa lugha ukiwa nacho. Hata maombi yanabadilika. Fuatilia anayeomba na akanena kwa lugha ana madeni na kesho ameitwa mahakamani. Utasikia maombi atakayoomba kama vile alienda kukopa na Mungu. Baba, tazama Baba, napita kwenye wakati mgumu, nikumbuke kama ulivyomkumbuka Hezekia. Uwe na horo na hela. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu nimeiona leo. Raka sandara boko sheketi. Rika sandara boko sheketi. Na kunena kwa lugha kunabadilika. Sasa ukute mtu ananena kwa lugha, uhakika wa kesho hana. Mtembeo unabadilika, sauti inabadilika, kunena kwa lugha kunabadilika. Anaona nikiomba mimi kwa sauti yangu Mungu anisikii. Hebu ngoja niingize hata ya Gwajima basi. Baba, kwa jina la Yesu, Yesu naachilia neema. Baba naachilia uwezo. Rakasa keteke. Rebesa. Sikia, ni majira ya kuvuka. Tutatajwa majina mengine mapya. Waliotuita achana nao watatuambia kwamba wamebarikiwa na Bwana. Watasema ni Bwana amempandisha. Waliokupeleka kwa waganga, nakwambia majira yamefika, watakuja wasaidie hela za matibabu. Na wakiwatokea wapeni. Kwa sababu mimi naye waongoza sinaga roho ya roho mbaya. Na kuombea, na ukitaka matibabu na hela na changa. Waliokuwa mwaka jana waliona. Alinimuombea akapigwa ili afe, matibabu hospitali yamegoma, na hela matibabu nikafanyaje? Nikaongeza. Kwamba usife hivi hivi, ujue sio matibabu aliyokuwa, ni Bwana amesimama ya kwamba ondoka, lazima ung'oke. Mwambie mwenzako adui yako lazima ang'oke. Ametaka, hajataka, anang'oka, anang'oka. Amekubali, hajakubali, lazima Uvuke. Uvuke. Roho mbaya nyie. Hapo hapo tu ishaanza kuwasikia. Lazima nivuke. Mwambie mwenzako lazima uvuke. Hakuna aliyefaulu hata mmoja. Nisikilizeni watu wa Mungu. Jitahidini kuombea wenzako mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Maandiko yasema hivi, kautakieni amani mji ule mliofanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana. Maana kufanikiwa kwa mijio na ninyi mtafanyaje? Maana najua mawazo sasa lazima uvuke. Lazima nivuke. Yaani kuna mwingine mzee ashajiwekea. Sio hivi tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Hata iweje hata viweje, kuvuka wana Ebenezeri ni haki ya kwetu. Tunathibitika katika haki, tunatengwa mbali na kuonewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa nahitaji saa. Nahitaji saa iliyoko vizuri kabisa.
Saa 11 na dakika 36.
Mimi nahitaji saa huku. Aha, ewala. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Hapa na panakuwa tupige, tubomoe bomoe, tudondoshe, tuharibu, tuwatomange tomange. Yani sikiliza, yani jana Mungu yani amenipitisha sehemu mbali, akanikumbusha bana. Kapa, unajua paka ni mjanja. Anapomuinda panya kabla hajamla anamchezea kwanza. Bwana asifiwe sana. Lazima sisi tuwavuruge vuruge. Tuwavuruge vuruge alafu tunawalaani. Bwana asifiwe sana. Nisikilize. Jana Mungu ameniambia mambo mengi kwa habari ya maisha yenu, ya mtu binafsi, ya kundi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia hivi, hayo yote yalitokea, ni Bwana aliruhusu yatokee kwako. Akaniambia kuna wengine ameruhusu yatokee kwao ili aweke misingi ya imani zao. Tunaona sawa? Yaani kuna wengine mnapitia hayo mnayoyapitia, ni Mungu aliyaruhusu. Na ndio maana wengine mlikuwa mkipelekwa hata kwa waganga mnaambiwa mmeshindikana. Mmefanyaje? Kwa sababu shida unayopitia sio mganga aliyeleta, ni Mungu aliyefanyaje? Sasa imefika majira ya kuweka stop. Pause. Tuendelee na mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila kaniambia nikwambie jambo moja kabla tujaomba. Jihadhari utakapoanza kuona nchi imiminikao maziwa na asali. Wengi akaniambia atawapeni baraka, ila si alizozikusudia za kukupima kwanza akili yako. Nisikilizeni vizuri. Na bahati nzuri hapa mtumishi yuko anachukua. Na baadaye ibada kabisa kama kawaida YouTube ipo. Masomo yote unafundishana YouTube hapo. Wewe cha kufanya andika EBENIEZERY Ministry. Mnachanganyaga huaga mnaandikaga Ebeneza. Umenielewa? Au wengine mkiandikaga Ebenezeri kwenye ni mnaacha ka space alafu mnaandika A. Si ndio wengine mnaandika hivyo? Ukiandika hivyo hauioni. Wewe andika E B N E Z L. Ile L ya mwisho ile haina I, ina Y. Simenielewa? E B N, ile ni inaka I. Maana tukisema I wengine hawajui kukaka Kiingereza. Kale ka E ni kale kana ka I. Hii ndio E E E E ina kofia kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakumbuka hata ukatae, kwani wewe kuimba? Nani ambaye hajaimba hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza na kale ka E kalioko kama kata.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaandika EBENIEZERY MINISTRY. Ukigonga pale video zote, masomo yako pale. Yaani somo la ulimwengu wa roho yote yako mule pa. Na usisahau ukiingia subscribe, bonya alama ya kengele ili hata kama siku ukiwa haupo tukitupia tu, Mungu akikubariki kadata unaikuta iko pale pale mbele kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amina. Nimeshakufundisha njia rahisi. Nunua flash 15,000, 16,000. Ukiwa na bando lako, kwa sababu MB ni gharama. Unaona sasa? Unaichukua unaidownload. Ukishaidownload kwenye simu yako, unaenda kwa wale wanaorusha, wanakuwekea kwenye flash yako. Yaani wanaitoa kwenye simu yako, wanaweka kwenye nini? Kwenye flash yako. Tena unaweza ukadownload nyingi ukazipanga. Amina. Ukazipanga tena. Halafu ukawa unapata muda wa kusikiliza. Kwanza siwe sana ya kusikiliza. Itakusaidia sana. Akaniambia atakapowapa hayo msimwache Mungu. Wengine Mungu huwaga wanawatesti kama vile pikipiki iliyoko garage. Si mnajua sifa za pikipiki ziko garage. Fundi anaitengeneza anataka saa itesti. Kabla hajaitesti anaiwasha. Anavuta accelerator. Sasa wengi wakisikiaga kinaunguruma pale wanajua pikipiki imepona. Ambia fundi nipe tu pikipiki yangu hapa tayari hapa. Anaendesha kidogo kimeharibika. Maana yake nini? Utakapoona aliyekuwa mume wako anakuambia toka mwanamke gani wewe, utakapoanza kuona na kuita honey, sweet, usijizime data. Kwanza ziwe sana. Maana yake ndio bidii sasa kuongeza sasa ile nguvu, kumwambia Bwana apate mke amepata kitu chema. Nami Bwana nifanyike kibali kwa huyu baba. Maisha aliyokuwa hana awe naye sasa. Amina, amina. Ili siku ya siku ukitaka gari akwambia omba lolote mama. Sio hali ya hata baba mama na watoto nitakupa. Bwana asifiwe sana. Jamani, natamani wa mama Ebenezeri tumiliki BMW. Baba mama na watoto. Amina, amina. Ukienda kwenye vikoba vyako pale unapaki. Waambie mnaona ni Bwana. Ukitaka mambo kama haya unakumbuka shaila darasa la 4 wakazidi kumchimba baba mwenye homa kali. Akatamka kauli wafae wapi? Kama nataka mali nitaipata wapi? Mwambie shambani mwa Bwana mavuno ni mengi. Ndio maana unaona hili na zingine zimebaki hakuna anayezibeba. Si mnajua? Sasa hivi waganga wamekosa tenda mpaka wanajitangaza. Tunatoa nyota, waambie mwenzako ni majira, tenda zimeisha. Zimehamia kwa Yesu. Mwambie mwenzako tunatesa kwa zamu. Walitesa kwa zamu yao. Na mimi nalinga kwa zamu yangu. Kwanza ziwe sana. Jamani, nitawafundisheni fitina na nyodo. Kwanza ziwe sana. Nitawafundisheni fitina, nitawafundisheni na nyodo. Kwanza ziwe sana. Hata kama ni binti unajua nataka mchumba, lazima ulinge. Mwambie Yesu ni naye. Kwa hiyo unamwachia anaongea, akimaliza nataka usikilize wewe. Unamwambia ni kwa faida yako hiyo. Njoo kwa Yesu. Sijui ni mzuri, kaanambia baba ni kwa faida yako hiyo. Wewe uzuri umeuona, wewe ni kwa faida yako. Ila uzuri wangu anaojua ni Yesu. Kwanza ziwe sana. Amina, amina. Amina, amina. Yeah. So dada.